Tumeona kwamba serikali inataka kucompensate victims of demonstrations. Rais amepokea ripoti ya Kenya National Commission on Human Rights, ripoti ambayo inapeana framework vile victims wa demonstration watakuwa compensated, wale watu waliuawa kwa maandamano, wale waliuawa kwa maandamano 2023, 2024 na kule nyuma, vile watakuwa compensated. Rais Ruto amepokea hiyo report na hiyo ni mzuri, na Wakenya tunafurahia hiyo, na Wakenya tunasema pongezi, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunaenda kucompensate victims, wale watu ambao wameuawa kwa maandamano Kenya hii, wameuawa na polisi, innocent people who have been murdered on the streets, murdered by policemen. Serikali inaenda kuwa compensate, na hiyo ni sawa. Serikali kucompensate wale ambao wameuawa kwa maandamano ni sawa, na hiyo ripoti ambayo imeandikwa na Kenya National Commission on Human Rights, ripoti ambayo inapeana framework ya kucompensate hao victims wa maandamano ni sawa. Victims wa maandamano kama akina Rex Masai, akina Denzel Omondi, wale vijana, wale heroes waliuawa kwa maandamano, wote inafaa kuwa compensated. Lakini pia tunataka kuambia hii serikali, you cannot compensate victims of demonstrations while creating new victims at the same time. Mna compensate victims of demonstrations and creating new victims. Up to last week, people were killed in Laikipia while demonstrating against Ebola quarantine facilities. People were killed by police bullets while demonstrating against quarantine facilities, quarantine facilities made for US citizens in Laikipia. People were killed. We cannot compensate victims of demonstrations while at the same time creating new victims. It must stop. Killing demonstrators must stop in this country. It must stop. It is unacceptable. It is criminal. It is unlawful. It must stop immediately. Kama tumejitolea, Rais Ruto amekubali makosa. Kama Rais Ruto amekubali makosa ambayo serikali yake imetenda kwa Wakenya, kama serikali ya Ruto imekubali zile dhuluma ambazo imetendea Wakenya kwa kuua Wakenya wasiokuwa na hatia kwa maandamano, kama hii serikali imekubali hatia, imekubali makosa, then we don't want to see any people. Hatutaki kuona watu wakiuawa tena kwa maandamano. We don't want to see an extra person being killed on demonstrations in this country. We don't want to see that. Na nataka kusema it must not end with compensation. It must end with justice. The families are waiting for justice. Familia za wale vijana waliuawa wote kwa maandamano, wale walikuwa abducted na kuuawa, wale ambao Rais Ruto alisema shoot them in the leg, shoot them in the leg. Mtu akipigwa risasi kwa mguu anakufa. Rex Masai alikufa kwa kupigwa risasi kwa mguu. Wale ambao rais alitoa oda akasema shoot them in the leg, wakapigwa marisasi wakauawa. The families are waiting for justice. It must not end with compensation. Compensation is a good thing. It is one step in the right direction, but the families are waiting for justice. The families will never heal even if you give them a lot of money, hata muwapatie pesa kiasi gani, the families will never heal as long as those who killed our youth, those who killed our young people are still free. The families will never heal. It must not just be watu wanauawa kwa maandamano, tunaandika report, tuna compensate, And then cycle inarudia, watu wanauawa kwa maandamano, tunaandika report, tuna compensate. Watu wanauawa kwa maandamano, tunaandika report, tuna compensate. We don't want that cycle. It must end. It must come to an end in this country. The people, the victims must be compensated. After compensation, justice must follow. Wale waliua vijana wote, kama serikali kweli imekubali makosa na serikali imechukua hiyo lawama, because when you decide to compensate, it means you have owned up, umekubali kwamba serikali yako iko na makosa, iliua watu ambao hawana hatia. Inafaa watu wakuwe compensated. After compensation, inafaa kufuate justice. All the perpetrators, wale ambao waliua vijana wote, and they are free, all of them must be arrested one by one and they must face the full force of the law, because familia zinalia, familia zinaomboleza Kenya hii. Families are hurting for losing their young ones. Kijana kama Denzel Omondi, ule alikuwa JKUAT, a very young promising person, was killed by a police bullet, was abducted and murdered. Denzel Omondi, Rex Masai was murdered. Very young people. The families are hurting. So the families must be compensated. After compensation, there must be justice for the victims. The families want justice. All those deaths, all those killings and murders by the Kenya police must have a closure. And the only closure we can have, the only closure that the families want, the only closure they can have is justice. Is justice. Is justice. So mimi nataka nimalize kusema hivi. Tunataka kuambia Kenya National Commission on Human Rights. Kenya National Commission of Human Rights, you've done your job. You've done your job. You have prepared a report and a framework for compensation. Now Kenya Human Rights Commission, now go to the next step. Kenya Human Rights Commission, sasa mwende next step. Isikuwe kwamba inaishia kwa compensation. We want to ask the Kenya National Commission on Human Rights to go to the next step, which is justice. Kenya Human Rights Commission, you must document all cases of police brutality. You must document all cases of victims who are murdered by the police. You must document all cases of all those who are abducted and disappeared, forceful disappearance. You must document all those cases and identify the perpetrators so that they can face justice one by one. The families want closure, and the families must get closure in this matter. Na inafaa ikuwe kwamba kusiwahi tokea tena huko mbele kwamba watu wanauawa kwa maandamano. Na hii mtindo ambayo tunaona hapa Kenya ya goons ambao wanatumiwa na wanasiasa, goons wanavamia makanisa, goons invading churches under this regime, chini ya hii serikali. Hatujawahi ona chini ya serikali ingine. Kibaki, Jomo, nini, Moi alikuwa dictator. Moi was a dictator, but Moi respected the sanctity of the church. We never saw Moi, we never saw under Moi watu wakivamia makanisa, maguni, majambazi wakivamia makanisa. Under Moi we never saw that. Under Kibaki we never saw it. Under Kibaki hatukuwahi ona polisi ama majambazi wanavamia makanisa. Under Uhuru, Uhuru ambaye tulisema, Ruto alituambia Uhuru ni mlevi na anavuta bangi. Sisi hatujui, Ruto ndiye anajua. Ruto alituambia Uhuru ni mlevi na anavuta bangi. Under Uhuru hatukuwahi ona kwamba polisi wanavamia kanisa Majambazi wanavamia makanisa. Ni chini ya hii serikali, chini ya hii serikali ndio tunaona majambazi wanavamia makanisa, polisi wanavamia makanisa, mpaka mtu mmoja, muhusika mmoja, one of the goons alihojiwa na Citizen Television, one of the goons akasema kwamba hiyo kazi walipewa na wanasiasa kutoka upande wa serikali na mbunge mmoja ambaye yuko hapa Nairobi, mbunge mmoja, na akasema kwamba hiyo kazi walikuwa wanafanya na police in civilian clothes. Huyo guni amesema wale walivamia All Saints Cathedral, ule guni amesema hiyo kazi walifanya pamoja wakiwa na police in civilian clothes, and police in civilian clothes were coordinating the attack on All Saints Cathedral Church. Hao polisi wote ambao walihusika wote wakuwa identified, wachukuliwe sheria, wachukuliwe sheria for attacking a church. Wale maguni wote inafaa washikwe wote, inafaa washikwe wote, and they must face the full force of the law. They must face the full force of the law, kwa sababu Ruto akiingia kwa uongozi, sisi tuliamini yeye ni Mkristo na akasema yeye ni Mkristo, lakini vile amejitokeza, ile mambo inafanyika chini ya uongozi wake inamaanisha kwamba Ruto hakuwa Mkristo, alitudanganya. Huwezi kuwa wewe ni Mkristo na chini ya uongozi wako makanisa zinavamiwa and you say nothing about it. Hausemi kitu kuhusu hiyo. Chini ya uongozi wako, chini ya uongozi wako makanisa zinavamiwa. Na mimi nataka nimalize kwa kusema our lives begin to end the day we keep quiet about things that matter. Asanteni na Mungu awabariki.